Yes, karibu mwana michezo. Mara baada ya kipigo kizito ambacho wamepokea wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wakiwa wenyeji wa mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya wageni Young Africa ambao wameibuka na ushindi wa magoli 5-1. Magoli ya Yanga yameanza kufungwa na Kennedy Msonda, Max Nzengeli, Stefan Kiaziz, Max tena akamaliza shughuli Pacome Zouzoua, huku bao pekee la machozi la Simba likifungwa na Kibu Dennis katika kipindi cha kwanza. Afisa habari wa klabu ya Azam FC Hashim Ibwe amesema walisema sisi Azam ni wabovu, washakula mkono huko. Na Azam pia kumbuka walipokea kipigo cha magoli 3-2, ambaye ni afisa habari wa Azam FC anasema wao walisema Azam ni wabovu, leo wameshachukua mkono na bado wataendelea kuchukua. Sisi hatujakutana nao. Sisi tulifungwa goli 3-2, wao wakateseka, walishikilia bomba. Nyie mna hali gani huko? Mmechukua dara 5G ya maana bora ya KMC, bora ya JKT, tayari kovu wao wameshalisahau. Wao walifungwa mwanzoni mwa ligi, sasa baada ya siku nyingi kupita, baada ya miaka mingi kupita, wamepokea tena kipigo cha magoli 5-1 kutoka kwa mahasimu wao wakubwa Young Africa, anasema Hashimu Ibwe ambaye ni msemaji ama afisa habari kwenye kikosi cha Azam FC ambao jana wameshinda kwa magoli 3-1 katika ardhi ambayo Young Africa pia walipoteza kwa magoli 2-1. Young Africa msimu huu amemcharaza Azam FC, amemcharaza Simba katika raundi ya kwanza ya NBC akichukua alama 6 katika timu ambazo ni ngumu kupata alama 6, timu ambazo ni wapinzani wakubwa wa Young Africa. Hakika Young Africa wanastahili pongezi katika mchezo wa leo, wameucheza kikubwa. Master Miguel Gamondi pira Argentina limemcharaza vibaya Brazil Robertinho Oliveira.